Ya UNICEF na WHO, kwani bado mipango ya kuhakikisha kwamba shule ziko salama haijakamilika. Magoha ambaye anazuru chuo cha kiufundi cha Kitale kukagua iwapo kiko tayari kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona kabla ya masomo kurejelewa, amesema kwamba wizara yake tayari imekagua asilimia 50 ya vyuo vya kiufundi nchini na vingi bado havijatimiza matakwa ya kukabiliana na COVID-19. Aliongeza kwamba hatua hiyo itachelewesha kufunguliwa kwa vyuo vikuu na vile vya kiufundi humu nchini. Hata hivyo, amesema huenda vyuo vya walimu nchini vikafunguliwa ili kuwawezesha walimu kuwa tayari kufunza mtaala mpya kuanzia mwezi Mei mwaka ujao.
And I'm Magoha son of Magoha, and you can take it to the bank. Because they have given us protocols which apply to everybody else. First of all, I want you to remember that there are Asian countries that are worse than many African countries. That is a fact. So they have given us protocols which we must do, but they think because we are Africans, it is okay. We can ignore. Is somebody trying now to use us as guinea pigs or what? I think as far as we are concerned as government, we love our children.
Na mtazamaji, kufikia hapo basi tunakuwa tumekamilisha awamu ya kwanza, lakini usiende mbali kwani mengi zaidi ni